Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani, unaambiwa mapya watoto waliopotea Arusha, baba mzazi asakwa, habari kwa ukurasa wa pili. Mchakato kesi mauaji ya Asimwe bado bado, habari kwa ukurasa wa tatu. Ni mchakato wa kesi ya albino Asimwe aliyeuawa huko Bukoba, mchakato unaambiwa bado bado. Safari ya Mwabukusi kurejea vita uraisi TLS, habari yake ukurasa wa 4. Wanafunzi wawili masti walivyokufa mgodini, habari kwa ukurasa wa 4. Samia wa Mbogo, habari kwa ukurasa wa 4. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa Mbogo katika kuwaapisha mawaziri wateule, habari yake kwa ukurasa wa 4. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, Pacome aiwai Kaizer Dube afunguka, habari kwa ukurasa wa 4. Edili Kibu Dennis bado kidogo, habari kwa ukurasa wa 4. Mchezaji aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Simba Sports Club Kibu Dennis baada ya kukimbilia Ulaya. Machinga wenye kurasa za mbele wanatembea Rais Yanga alikuwa na Mosimane, habari kwa ukurasa wa 21. Kocha Simba Sports Club anza tambo ya dabi, habari kwa ukurasa wa 21. Pacome aiwai Kaizer Chiefs ni mchezaji wa timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Pacome Zouzoua anawahi game yao na Kaizer Chiefs itapigwa kesho huko jijini Johannesburg. Fountain Gate sasa Luxa kusajili, habari kwa ukurasa wa 21. Wa Machinga katika kurasa za mbele, Waziri Doto Gwajima aishukuru Swisi kwa kusaidia NGO, habari kwa ukurasa wa 4. Tanzania hatuko tayari kwa tuhuma za upotoshaji Sologa, habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Samia, taswira ya nchi yetu ipo Wizara ya Mambo ya Nje, habari kwa ukurasa wa 5. Mchengerwa wapiga kufuli wakurugenzi nchini, habari kwa ukurasa wa 2. Nipashe wenye kurasa za michezo na burudani, Arteta akodeza wa kuondoka Arsenal. Adokeza wa kuondoka Arsenal ni kocha mkuu wa Arsenal Mikel Arteta anayefundisha timu hiyo yenye makazi yake jijini London, Uingereza. Mikel Arteta anasema adokeza wa kuondoka katika timu hiyo ya Arsenal Gaza. Prince Mpumelelo Dube Aziz Ki waahidi makubwa, habari kwa ukurasa wa 22. Ni wachezaji wawili wanaotokea katika nchi ya Zimbabwe na Ivory Coast. Prince Mpumelelo Dube akiwa amesajiliwa katika msimu huu anaongeza mambo ya chachu ya magoli pale katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Simba yarejesha majeshi kwa Mpanzu Kibu Dennis aiongeza kasi klabu ya kumsaka mkongo huyo, yatangaza CEO mpya kuchukua nafasi, habari kwa ukurasa wa 22. Nipashe katika kurasa za mbele, Samia mtishe zigo Ridhiwani PSSF NSSF, habari kwa ukurasa wa 2. Ataka wateule kuacha kujikweza kuheshimu viapo, habari kwa ukurasa wa 2. Sababu mbili Mwabukusi kuibwaga TLS kotini, habari kwa ukurasa wa 4. Maafisa watano kizimbani madai matumizi mabaya madaraka kugushi, habari kwa ukurasa wa 2. Zanzibar Leo katika kurasa za mbele, Daktari Samia Suluhu Hassan, viongozi wajibikeni kwa wananchi, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Mwinyi, tusimamie malezi yenye maadili, habari kwa ukurasa wa 21. Katika michezo na burudani Zanzibar Leo, Mlugu yupo tayari kwa Olimpiki Paris Ufaransa, habari kwa ukurasa wa 22. Mrithi wa Kajula Simba Sports Club huyu hapa, habari kwa ukurasa wa 21. Uhamiaji FC ya sajili 6 wapya kushuka dimbani Agosti 18, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Day ya mkosha dalali, habari kwa ukurasa wa 21. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Samia Suluhu Hassan aonya viongozi wachumia tumbo, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Hussein Mwinyi ataka malezi yenye maadili, habari kwa ukurasa wa 2. Chama cha Mapinduzi CCM yakanusha kumwahidi Msigwa fedha madaraka, habari kwa ukurasa wa 4.
Mchengerwa wa bana wakurugenzi, habari kwa ukurasa wa 21. Katika michezo na burudani, habari leo, gwiji la habari Tanzania, maoni tofauti, bosi mpya Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 21. Gamondi ahofia Kaizer Chiefs. Ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Africa Miguel Gamondi awahofia Kaizer Chiefs katika mchezo unaenda kupigwa huko jijini Johannesburg, Afrika ya Kusini. Simba Sports Club bado wamtaka Mpanzu. Ni klabu ya Simba Sports Club iliyo na makazi yake jijini Dar es Salaam bado ina nia ya kumsajili Mkongomani Mpanzu, huku ikiachana na dili la Kibu Dennis aliyekimbilia Ulaya. Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Hapo chini ya simu yako kitufe chekundu. Tani tena siku nyingine.